Kanisa hamna kifo wala. Juzi nilikwambia nini? Mama, unakumbuka nilikwambia juzi? Unakumbuka nilichokwambia? Hukumbuki? Unakumbuka nilichokwambia? Nilichokuwa nakwambia juzi? Unakumbuka?
Ni jitahidi tu kuja kwenye maombi.
Kwa nini hujitahidi kuja?
Kuna kitu umeona ndani yangu.
Naona ndani yako na ukakimbia kweli kweli. Naona Jumatano ulikuwepo, hii Jumatano? Jumatano, Ijumaa na leo. Eh? Lakini ulipotendewa hujaona kuja umshukuru Mungu.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu gani?
kuna kitu nilimwahidi Mungu na bado sijakipata.
Ah, wewe kuna nadhiri umewekea Mungu na hujajipatia.
Ndio.
Sasa kama hujatimiza nadhiri, adui anataka kupita na wewe.
Sijakipata.
Kwa sababu wewe unaona maneno yalivyo. Ni kwa sababu yenu. Na juzi niliongea nini? Na hii roho inatafuta kuua mtu. Na inaona imerudi kwa spidi. Aiza iondoke na maana ilipopita kwa huyu ikashindwa. Juzi nilikwambia kuna milioni 1 naiona hapa. Eh? Kuna milioni 1 ulipeana hapa.
Ipo, ndio mtumishi, haijarudi, haijarudi leo.
Eh? Na haijarudi mpaka leo. Eh? Haijarudi mpaka leo. Lakini kulikuwa na pesa zingine unaziwazia, unaziwazia. Hii pesa imekuwa lango tu. Na hapo shetani alipita tap, na hiyo milioni 1 leo hujui mpaka utapatia wapi.
Hairudi kwenye, sijui kwenye nitaanzia.
Eh? Na haitarudi. Lakini adui alipita kwenye hizo pesa. Alipita kwenye hizo pesa kwa sababu Mungu ananiambia huyu mtoto ulikuwa unamwombea sana.
Amina,
Ulipokuwa unamwombea adui akashindwa.
amina.
Wakasema kwa sababu wewe ndio kiherehere tutapita kwako. Ukapita kwako.
Nimepita ndio.
Lakini kwenye ardhi uliopo kuna nyoka yupo na ni mkubwa.
Amina.
Kuna vitu ukutakiwa kwenye ardhi hizo. We, kabla sijatembea hii kitu, wewe ulitendewa nini? Alafu ukaleta sadaka ya nadhiri. Ulitendewa nini kwanza? Ulikuja hapo ukiwa na shida gani? Chapu chapu nimalize, kuna watu nataka wafungue mlango hapa. Wewe tunaisha.
Nilikuja tu kwenye maombi kama kawaida. Ukawa kipindi kile ni kule chini.
Kule chini.
Ukawa unashika watu mikono kwa ajili ya kuhamisha kanisa ije huku.
Nilikuwa nahamisha kanisa kuja hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema watu wamshike mikono.
Ndio.
Kwa hiyo ukaja kunishika na wewe mikono.
Ndio. Ukaniambia mbona unasikia sauti ya mtoto analia? Nikamwambia mimi sina mtoto.
Wewe huna
Mtoto. Ukaniambia tena mara pili nikakataa, ya tatu nikakataa.
Nikakwambia mara ya kwanza nasikia sauti ya mtoto.
Nikakataa.
Ukakataa. Mara ya pili ukakataa.
Nikakataa. Nikakataa.
Mara ya tatu?
Nikamwambia mbona nikakumbuka kwamba nilishajifungua mtoto akawa sio riziki. Ukaniambia mtoto hajafa, yuko mahali anatumikishwa. Basi ukaniambia, nikakwambia kwanza hospitalini nimeambiwa sitaweza kupata mtoto tena.
Kwa nini huwezi kupata mtoto tena?
Katika kufanyia operation kuna something ilifanyika, kwa hiyo wakaniambia sitaweza kupata mtoto tena.
Walikata mirija au nini?
Kama tu ni mirija, maana waliniambia sitaweza kwa sababu ni operation ilikuwa, yani operation yangu ilikuwa sio ya kawaida. Yani tulisikia uchungu kwenye mida saa 6, nikaenda Levolos, kwenda Levolos yani nikawa ile napoteza fahamu, kwanza damu inazidi kushuka. Ikafika mpaka damu 5 kutoka Levolos kwenda Mantumeru, nikafika yani nikawa nimechoka, pressure inashuka chini. Yani katika ile pressure inashuka chini, yani kama si nimekufa vile. Kwa hiyo sikutolewa mtoto kipindi ile, ni bado na mtoto tumboni. Yani kama nimekufa, yani nimekufa kabisa. Yani ile katika ile nasikia madaktari wanaongea, mimi nimelala hapo. Wakaniambia kwamba wakawa wanaongea wakasema tutafanyaje sasa, tutaandikaje historia yake? Maana mtu mwenyewe ameshapoteza fahamu. Maana katika ile walipokuwa wanataka wanifanyie operation, pressure ikawa imeshuka, wakawa wanatafuta oxygen, oxygen ikawa kosekana. Daktari mmoja akasema nikatafute oxygen, alipoenda akakuta akaambiwa tayari, wakawa wameshanifunika shuka jeupe, wakakutana na ile wheelchair wananipeleka, wanashusha huku chini mochwari yani. Wakakutana wao, yani wakawa wananisukuma na ile vitanda. Daktari akasema, wewe mbona umeshaleta tayari huyu ameshakufa? Akasema hapana, daktari akasema hapana. Akakuja kwanza akanifunua, lakini nasikia kila kitu. Yaani kwanza alikuwa anataka kunifunika shuka. Natamani hata nizuie lile shuka, lakini mkono unyanyuki. Natamani kusema jamani mimi nipo nawasikia.
Maanake mtu wako wa ndani anaona kila kitu.
Natamani niwaambie jamani sijafa, nasikia, Lakini hamna, hata mimi mkono nilifunika tena shuka nalo nilifunika jeupe. Natamani nilisukume kule, lakini nashindwa. Wakanifunika, ndio ile natolewa pale mlangoni, akasema hapana. Yule daktari akasema hapana, akanifungua. Aliponifungua usoni akashika mikono yake hivi. Akanipiga mara ya kwanza kwenye moyo, akanipiga yeye mara ya pili, ya tatu, yani nikaamka naye.
Ya moyo. Anashtua mapigo ya moyo.
Alikuwa ameshika oxygen mkononi, akanivalisha ile oxygen. Wakaleta ile kama kuna ile turubai la kijani ile wanakufunika nalo.
Ehe.
Yaani wakanifunika pale pale, yani hamna cha kusema nenda theater, hamna cha nini, leteni vitu vifaa pale pale. Wakanimwagia maji mwili mzima, yani sio ile tena wale wakaida operation wanakupiga visu.
Sio ile tena unatolewa, ulikuwa
Yaani operation nilikuwa tena nimevaa dera.
dela.
Wakanichana, wakachukua visu, mwingine anachana mwingine, yani ile haraka haraka, mwingine haraka haraka, mwingine anachana huku, mwingine anachana huku, wakanifunika muda huo huo, wakanifanyia operation.
Ni visu chana huku ili waokoe haraka haraka.
Kwanza ile kawaida yaani ukiwa unajifungua operation wanakuua tu huku juu, lakini huku chini, huku juu unasikia, huku chini unakuwa, lakini mimi niliuliwa mwili mzima. Nikakaa kama siku tatu sijitambui, nimejitambua siku ya kwanza. Nashtuka kwanza naona imeandikwa sasa hivi wamepiga rangi nyeupe kote. Sasa mbona rangi nyeupe? Huyu sio mbinguni kweli? Maana mawazo yaani nilishakufa.
Mawazo yako unajua kabisa umekufa.
Tayari nilishakufa. Sasa, Mungu, mbona nilipiga kelele moja.
Kama niko mbinguni. Moja ya nini?
Mungu wangu, yaani nimekufa kweli. Niko mbinguni. Mungu jamani, watoto wangu, Mungu, mbona watoto wangu bado wadogo, Mungu nirudishe tu.
Nirudishe tu.
Nirudisha tu.
Nini?
Yaani nikimtukana mtu kwenda. Nichukue saa hiyo hiyo.
Situkani tena. Natubu dhambi zote.
Nichukue saa hiyo hiyo.
Yaani kitukana mtu nichukue sasa hivi.
Sasa maana nilikuwa nina drip ya damu, kuongezewa damu hapa, nina maji, nina vitamini. Yaani drip za vitamini, ya maji na ya damu.
Kila kitu.
Kwa sasa nimeruka hizo, nimekata zile.
Ehe.
Madaktari wakakimbia, wakanichoma kama ile kama nimeruka vile, wakanichoma sindano ya kulala. Nikalala tena. Kuja kushtuka, akapita nesi amevaa nguo nyeupe, akasema malaika, malaika jamani, umenichukua kweli. Yaani ile nesi amevaa ni malaika. Mungu wangu, malaika, malaika. Sema malaika, kweli tena ni kweli eti ni malaika huyu. Nikapiga kelele, daktari tena wakaja wakanichoma sindano nyingine tena nikalala. Kuja kushtuka ile wakawa karibu na mimi sasa, wakaanza kunifanyia counseling. Ambia haujafa bana, uko duniani, si simu hii hapa. Mbinguni kuna simu. Mbinguni kuna hichi. Mbinguni kuna hichi. Wewe mpaka kuja kuamini kwamba niko duniani. Ilichukua muda kidogo.
Kwa hiyo ulipokuja nikakwambia hivi.
Ukaniambia usijali, utapata mtoto.
Nikakwambia utabeba mimba. Na ulishaambiwa haubebi tena mtoto.
Utapata mtoto. Niliambiwa sitaweza kubeba.
Kwa sababu kwanza uliwaiwa tu kuokolewa uhai wako na yule mtoto. Na ulikuwa na mtoto ngapi? Ulikuwa na watoto wawili.
Nilikuwa na watoto wawili, yule na watatu.
Yule watoto ambaye amefariki. Okay, lakini umeokolewa wewe.
Nimeokolewa mimi.
Nikakwambiaje?
Ukaniambia ilikuwa nia sio mtoto, ni wewe. Uliniambia mimi sio mtoto.
Nilikwambia ulikuwa ufe wewe. Sio mtoto.
Hapana.
Unakumbuka nilichokwambia?
Nakumbuka.
Umekumbuka mama? Alikuwa anatafuta nani? Ulipoomba ikamprotect. Sasa imerudi kwako. Na sasa ile imerudi tena. Ikakwambiaje? Maliza chapa alafu nikutegulie hiyo story.
Ukaniambia kwamba nia ilikuwa ni wewe, ni sio mtoto.
Sio mtoto, ni wewe.
Basi ukaniombea, ukaniambia hatujaongea, ukaniambia usijali utapata mtoto.
Na hatujaongea mwanangu.
Ukaniambia unaamini? Nikamwambia
Nikakwambia usijali utapata mtoto.
unaamini? Nikamwambia ndio. Nikamwambia nenda, umeshapata mtoto. Nenda.
Nikakwambia haya nenda.
Nenda,
Nenda umeshapata mtoto. Nenda umeshapata mtoto.
Nenda.
Sijui kuna mtu anajua, unajua wakati mwingine sio raba baba shaka, wakati mwingine nakutamkia nenda. Unachotaka kimeshafanyaje? Nini kimetokea?
Nilipata mtoto, namshukuru Mungu nilipata.
Baada ya muda ukabeba mimba.
Nikapata mimba katika ile nibeba mimba, misukosuko ilikuwa ya hapa na pale, lakini nilikuwa nahudhuria kwenye maombi kwa na
Ulikuwa na mamake alikuwa anakukazania sana.
ndio.
Alikuwa anakuambia njoo tu.
Na njoo tu.
Njoo tu.
Nikaja, nikaa na kuambia mtumishi wa operation yangu imefika, ukaniambia hamna shida, ukachukua maji ukaniambia, akaniambia tumia maji usijali. Nikaenda. Nimekaa, nimefika hospitalini kabisa, ukapiga simu kwa dada yangu. Ukamwambia kwamba yuko wapi, kwanza ulitafuta mtu kakosa, kabidi umpigie maimama mimi.
Mimi nakuona tu madhabahuni.
Basi ukaniambia
Mimi niko madhabahuni nawafuatilia katika ulimwengu wa roho. Oh, yo. Leo natuma nguvu ya Mungu kwenye kazi yako. Natuma nguvu ya Mungu kila kona. Mtu mmoja aseme leo naondoka kwenye ushindi. Sema leo naenda kwenye level ya baraka.
Barabarani.
Barabarani. Ghafla mbele yangu ukaonyeshwa jeneza, ukasema gari.
Mimi naendesha gari barabarani, gari la kwangu mimi, ghafla nikaona jeneza, nikampigia dada yako simu.
Ukasema la kwako. Jeneza mbele yangu. Dada yangu simu. Kwanza ukatafuta ukakosa, bidi ukakumbuka namba za dada yangu, ukampigia Makunyuni. Ndio akanipigia akaniambia toka nenda kwa mtumishi. Tayari kwa nimeenda kwenye operation nimekuaga kabisa. Nikabidi nitoke tena nirudi huku. Nikakaa tena wiki. Nikaomba kwanza kule wakanipa ruhusa. Nikaja nikakaa kama wiki tena, nikaenda nikakwambia tena naondoka, nikaenda. Nilipoenda nikapelekwa kule operation, nikawa kawaida, imefika muda wangu nikaenda. Nimefika kwanza akachoma sindano ya kwanza, akachoma sindano. Bahati nzuri kweli uliniambia kwamba nenda kukutana na madaktari sahihi.
Mimi nimekuambia na kukutana na daktari sahihi, nitakukutanisha na madaktari sahihi.
Madaktari sahihi. Nimefika madaktari sahihi, nimefika kwanza.
Natamka neno, kutana na watu sahihi, kutana na wafanya biashara sahihi, kutana na wateja sahihi, kutana na bosi sahihi, kutana na vitu vyako sahihi, kutana na mume wako sahihi. Angalia mtu amekaa pee, nasema kutana na vitu vyako sahihi, kutana na baraka zako sahihi. Ehe.
Nimeingia theater, kwanza wameweka nyimbo za Mungu, wakaniambia tusali kwanza, wakasali tukamaliza, wakaanza sindano ya kwanza ya ile ya mjikaputi.
Kaputi kaputi.
Ya kwanza ikavunjika, ya pili ikavunjika, ya tatu ikavunjika.
Mungu saidia.
Yaani sio kama inavunjika, yaani inapinda.
Umeona roho ya mauti ilivyokuwa inatafuta kazi.
Yaani sio kama inavunjika, inapinda.
Sindano inapindaje?
Baada ya siku ya dawa inapinda. Ya kwanza ikapinda, ya pili ikapinda, ya tatu ikapinda, ya nne ikapinda, ya tano ikapinda.
Maanake kama sio nimeonyeshwa, niko barabarani naletewa jeneza. Niko barabarani naendesha naletewa jeneza na nani? Nampigia simu pale, nampigia dada yako ambaye yuko wapi? Namwambia dada yako, mwambie nitafuta na kufa. Angalia mtu anakwenda hospitali anapigwa sindano, sindano eti inakunjaje? Sindano ngapi?
Tano.
Tano, sindano tano na dungo inajikunja. Hii madhabahu imeokoa watu wengi. Hata wewe itakuokoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ehe.
Mzee akasema sio hali ya kawaida.
Sio hali ya kawaida.
Tusali tena maana sio kawaida. Yaani tena kwenda madaktari ambao wameokoka wanamjua Mungu.
Kama nilivyokuambia.
Kama ulivyoniambia, wakasali tena mara ya pili, wakasali wakafanya maombi ndio nikanipa.
Kwa kifupi nini kimetokea mwisho nilichokuwa?
Kwa kifupi nimekapata mtoto.
Umepata mtoto wako.
Nikapata.
Kama nilivyokuambia.
Kama ulivyoniambia.
Maneno ya daktari utabeba yako wapi? Maneno ya daktari alikwambia utabeba kitu.
Amna isajawa.
Na mume wako alisikia kitu utabeba mimba.
Alisikia.
Na maneno yako ulio na wakati ule uliamini.
Ni kwa kweli, yani madhabahu hii, yani chochote ninachotamka sinaga wasiwasi kabisa. Yaani unachotamka mimi yani sina wasiwasi kabisa, yani naamini.
Nilikwambiaje wewe bado mtoto mdogo pale?
Bado mtoto mdogo.
Nikwambiaje?
Mimi bado mtoto mdogo.
Unasema unataka watoto wawili?
Nikakwambia hapana.
Ukasema?
Nikakwambia hapana.
Nikwambiaje? Unataka kushia watoto wawili?
Nikamwambia hapana.
Nikakwambiaje wewe bado ni mdogo bado.
Bado ni mdogo.
Wewe hii mai unapeleka wapi? Nikatamka imeingia ijaingia.
Nikaingia.
Mbona mashaka na hii madhabahu?
Hapana, hapana.
Mbona mashaka?
Yaani hapana, hapana.
Eh? Hapana, hapana.
Yaani chochote unachosema mimi yaani jamani tayari kama ni tayari nimeshakuwa. Yaani ukiongea tu yaani naamini yaani tayari. Yaani sina wasiwasi kabisa.
Wangapi wako tayari niwatamkie jamani? Na leo una mtoto wako. Daktari hajashangaa aliyekuambia umekatwa mirija ya uzazi.
Sikurudi kwenye hospitali.
Hebu fikiri dada huyu bado ni mdogo. Alikuwa mdogo. Fikiri alikuwa na watoto wangapi? Wawili tu. Aishie wale watoto wawili. Hivi mwanaume atanyamaza kweli? Hebu fikiri leo ana mtoto wa tatu. Lakini hapa ameambiwa huzai. Jamaa tunaamini vipimo, nikamwambia nani amesema nasikia mtoto analia. Lakini la pili, nimeambiwa sizai. Nikamwambia nani amesema nenda maana unaye mtoto. Tunamkumbuka Elisha alipomwambia yule mwanamke Mshunami, nenda majira kama una nini? Una mtoto. Leo sitaki kufurumua vitu hapa kama juzi Jumaa. Leo sitaki leo kelele, sitaki leo. Leo nataka uende hivi nilikudondosa siku hiyo? Nilikupiga teke siku hiyo?
Hapana.
Nilikufurumua?
Hapana.
Ulikula udongo?
Hapana.
Nilikwambiaje? Nenda.
Ukaniambia nenda utapata mtoto.
Neno tu.
Neno tu.
Na nikaingia eti.
Ndio.
Ndio. Ndio huu pale, yuko wapi? Uje utembee na nadhiri yako. Nani alifanya haya?
Yesu.
Sasa sikiliza. Nimekuita kwa sababu tayari kuna roho inafanya kazi. Mume wako yuko wapi? Anafanya nini? Mbona hujawahi kumleta? Nauli bado?
Hapana, yaani sio mtu akwambii siendi, anakwambia tutaenda.
Naenda.
Tutaenda.
Aje.
Lakini aje, lakini kukatalia kweli kukatalia, anakwambia tu tutaenda, tutaenda, tutaenda.
Tutaenda.
Yaani
Hii roho imerudi kwako na itakuchukua ghafla, kwa sababu haijamaliza kazi iliyotumwa. Ulikuwa ufi, imeshindikana, na neema ya Mungu endelea kusimama. Sasa imeshindikana, naona imerudi. Mnakumbuka Choi? Alikuwa anaitwa Choi? Nilimwambiaje? Mnakumbuka babu alikuwa hapa siku hiyo? Nilimwambiaje? Nilimwambia roho ilikuwa inamtafuta nani?
Namtafuta mtoto wake.
Kijana wake, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Baada ya kumwambia hivyo, nikamwambia kijana tena, alikuwa aliyemleta babake nani?
Hajazingatia. Mtoto.
Nikamwamuru baba akatembea saa hiyo hiyo, si sawa?
Ndio.
Akamwambia kijana, njoo kwa Yesu.
Yeah.
Nitegue hiki kitu. Nilikuwa na David siko pale Kibaoni. David, njoo hapa. Nafikiri tunasema kama tulitoka wote. Tulitoka wapi siku David? Jiandae, kila mtu aandike kitu kwa mama. Mama Nancy huko, mume wako yupo? Kwa nini hayupo leo? Una imani na mkeo, mwe karibu. Kuna mambo nataka nianze kufanya hapa. Ndio naanza kufanya kazi ya Mungu muda sio mrefu eti. Ndio naanza kufanya mambo muda sio mrefu. Muda sio mrefu mambo yanatokea hapa. Uko tayari? Uko tayari? Namuona Fred anazidi kunenepa. Fred, hebu simama. Hebu njoo hapa baba. Mbona umekuwa bonge la mtu? Haki ya Mungu. Na kifua. Hebu sema shetani kufa. Sema wanafiki kufa. Haki ya Mungu, kati ya watu ambao wanashuhuda ni huyu. Jamani, mbona umenenepa hivi rafiki yangu? Mpaka inaotoka. Kingine ni kufurahi, sio mbaya ukifurahi kidogo. Mwambie mwenzako furahi kidogo. Mguse mwambie wewe cheka kidogo meno. Huyu angalia, nataka utamke neno. Huyu alikuja nikamwambia, nikakwambia
Nilikuja hapa nilikuwa na matatizo makubwa ya unywaji wa pombe na biashara kuharibika, lakini nilikuja hapa mbele ukiwa wewe unaomba ukaniambia unaelekea kufa.
nimekwambia unaelekea kufa. Kuna watu leo wanafufuliwa hapa.
Naelekea kufa.
Kuna watu leo wanafufuliwa. Shida watu wengi, mtu anapoongea ndio unapokea. Kuna watu wanapona, kuna watu wanapona kupitia shuhuda za wengine, na wewe pokea in Jesus name. Nikakwambiaje?
Ukaniambia naelekea kufa, na kweli nilikuwa naelekea kufa kwa sababu ulikuwa ukiniangalia. Kwanza ulisema wewe mzee njoo.
Tena nimemuita amekaa katikati ya watu hivi. Nikamwambia, ni unahubiri nilipomaliza. Unajua mama yangu ni hivi hivi unavyoniona. Na naongea kitu utani lakini utaona. Nikamwambia wewe mzee, anaangalia nyuma. Nikamwambia wewe huo unayeangalia wewe mzee, amezeeka ameisha. Nikakwambiaje?
Nilikuja tu hapo kaniambia mbona naona unaelekea kufa?
Naona
Unaelekea kufa kwa sababu na kweli nilikuwa naelekea kufa kwa sababu nilikuwa nimekunywa pombe kiasi ya kwamba naelekea kufa na nishajipanga na madeni juu, nishajipanga nilikuwa nitoroke na nyumbani.
na madeni juu. Ukimbie watoto hata unakoelekea hujui.
Nirudi sijui napoelekea. Ndio kaomba pale ukaniambia fanya hivi, nikarudi nikafanya hivi. Kwanza ulipoomba pale nikapata ujasiri nikasema kesho nenda, nikapata ujasiri nikasema hata wale wananidai.
Nimekutamkia tu nenda. Nilipokutamkia ujasiri ukaja.
Nikaja nikasema saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo. Wewe nikitamka kitu kama kuna roho inakaa ndani yako, inayeyuka, sema inayeyuka. Saa hiyo hiyo.
Ujasiri ukaja kesho nikasema wananidai wanikute hapa Karamtoni.
Walikuta hapa hapa. Sikiliza, kuna watu mna hofu, yaani mkiniona mnajificha. Sikiliza, hata yule aliyetoka Karamtoni, nikikutamkia neno ujasiri unakuja. Na wale watu wakikutokea hawatakuona wewe, wanakuja kwa baba wapole. Aaron, tusamehe basi. Tuvumilie basi na hilo deni lako. Na tabiri kinabii, kuna roho itaingia ndani yako. Nilipokutamkia hata wanaokudai wakaja kwa upole.
Kwa kweli walikuwa wengine wamenikatia mpaka Arabia kupelekwa USA polisi, lakini sijui ilipotelea wapi.
Nilipotamka hilo neno, haujui wale watu wamepita wapi.
Uliotamka hilo neno wamepita wapi, na madeni yale mpaka leo ukiniuliza nimemalizaje sijui.
Na nilipotamka ukaacha pombe.
Pombe nikaacha na biashara ikakaa sawa.
Na sasa hivi unanenepa.
Kweli Mungu anatenda, familia Mungu anatenda.
Nazidi. Mama, mke wake yuko wapi? Mke wake yuko wapi? Mama, mbona yuko wapi? Ese, akazanie. Sema nasikia raha kuona watu ndio waombea wamekuwa hivi.
Amen.
Yaani kati ya mtu ambaye naona mpaka mama yake sasa hivi ana relax tu. Anajenga, anaendesha maisha pale. Nikupe neno. Nikupe neno. Nikupe neno. Kuna dada amekaa katikati hapa, simama. Mama fanya hivi. Simama chapas. Mume yuko wapi?
Ninaenda nyumbani kwako, kuna vita inakuja ya uchumi kushushwa. Kuna mchawi anapambana katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya uchumi wenu, na anataka kuzuia vitu vingi. Una mimba?
Ndio.
Una mimba?
Ndio.
Una mimba?
Ndio.
Eh. Hiyo mimba naiona ina vita. Na hapo ndio wanapotengeneza kufelisha kila kitu. Wanataka kumfukuza mume wako kazini akose kibali, lakini hiyo mimba ina vita. Kuna kitu kinatembea hapa chini nakiona. Eh? Na wakati mwingine mwenyewe unasikia hiyo kitu kinatembea na unashindwa kuelewa.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine naona kama kuna kitu kama kinakunyonga, yani kuna kitu kama kinakunyonga, yani inatembea kwa namna fulani. Inaona wametega, tutaondoka na huyu naye mimba na mume wake tutamfelisha akose direction. Na hapa ninapoongea kuna kitu kimeshawekwa chumbani kwako kinatembea kwa sura ya nyoka tu. Tuna vita ya kuondolewa hapo. Na hiyo mimba kubeba kwenyewe haitakiwi ubebe, itakiwa ichomolewe. Nataka nikusaidie.
Nisaidie mtumishi. Maana hata mume wangu analalamika kwamba kila siku anakuwa anaota yuko darasani anafanya mtihani, afu anafeli.
Nataka nikusaidie.
Nisaidie.
Kuna vitu vinapita kufelishwa maisha. Kuota unafanya mtihani na unafeli, maana yake kuna vitu ambaye ulimwengu wa roho, sio kwamba utafanya hiyo mtihani ambao ulikuwa unafanya kwenye darasa. Maana yake ulimwengu wa roho kukwambia wachawi wamepanga mikakati ya kufelisha kimaisha. Kimwili sasa uko vizuri, lakini kinachokuja kinakuja, mikakati inaandaliwa. Nitakusaidia sasa hivi. Unaweza ukamwambia mume wako aje?
Nitajaribu.
Utajaribu.
Ndio maana iko kazini na
Fanya hivi, nenda kaongea naye.
ndio.
Leo tatamka hapa, nenda kaongea naye. Akishindwa nipigie simu tuwasiliane na nyie, niwasaidie namna ya kutegua mtego. Sababu kinachopangwa kinapangwa kitu kibaya sana. Baba ubarikiwe sana. Unawaambiaje wenzako hapa ambao hawaamini nitamka kitu chochote?
Ninawaambia mwaka huu inaninyanyua, nitakuja kushuhudia hapa.
Jamani, jamani, kinachoonyesha mtu amebarikiwa ni nini? Afya. Hii kitu ilikuwa imekaa kama rokuku, sasa hivi imekuwa flat. Aja. Acha bana, hii Mungu mimi sitaki kufa. Sitaki kufa. Wala wanawake mnaowapa wanaume stress, msiwape wanaume stress, hawataki kufa. Wala wanawake wale sitaki nini? Ishi. Sifi mimi. Mungu akubariki. Mungu akutunze. Na kutamkia kuanzia leo maadui zako hawatakuona. Na kuvusha milango mitatu. Vuka, vuka, vuka. Kuanzia leo kuna roho nimeituma mbele yako. Nenda, kuna pesa naivuta ije kwako mara 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Imekuwa kwako. Amen. Mungu akubariki. Sasa nimeshapotea. Leo ni siku ya kutamka. Ehe. Tulikuwa tuone kama yule kijana.
Tulitoka kwenda kuchukua kiti pale madhabahuni.
Ah, ile kiti ya kumbe unakumbuka. Kumbe nilikuwa na wakina Baba K.
Ndio.
Nilikuwa na siku hiyo eh? Yeah. Ehe.
Ukamkuta kijana amesimama pale maeneo kwa mchanga pale.
Ehe.
Kwenye ile parking pale.
Ehe.
Ukamwambia njoo kanisani kwa sababu kuna kitu nakiona ambayo sio salama.
Sio salama.
Ndio.
Unaondoka.
Ndio.
Njoo.
Nimwambia njoo, akasema nitakuja.
Akaniambia nakuja.
Sasa nakuja, nitakuja.
Amekuja.
Hajaonekana.
Nini kimetokea?
Haikuchukua wingi.
Aliondoka.
Ndio.
Amekufa.
Ndio.
Kosa la nani? Kosa la nani? La Mungu au la nani? Leo umefanya vizuri. Ningesikia tu kilio. Na sitaki.
Nilipigiwa simu.
Eh?
Nilipigiwa simu.
Na nani?
Yaani uliagiza kwamba ulimaliza ibada uko umekaa hapo, ghafla ukaletewa unabii wangu kwamba kuna kwenye operation yako kuna roho inataka kuchezea kama kazi. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote wa Masela wakawa wameshaondoka, lakini mamangu mdogo alikuwa Maleti, ndo akaja tukampa hiyo taarifa.
Akafikishwa taarifa.
Ndio.
Sasa ile kwamba umefika hapa ndio nimeshategua mtego wako. Ndio nategua hiyo mtego leo. Mtoto wako yuko wapi? Naomba utafute sadaka nije kumfunika mtoto.